ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. يقول الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. ويقول: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. الحمد لله، tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake, khairi zake na baraka zake mbalimbali ambazo aendelea kutumiminia. Falillahi alhamdu min qablu wa min ba'd. Biidhnillahi tabaraka wa ta'ala, unwan la kumbusho letu la leo itakuwa tuwakumbushana kuhusiana na mada muhimu, mada ambayo ni ad-da'watu ila tauhid, ulinganizi katika tauhid. Kwa nini tuzungumzie kuhusiana na mada hii ya ulinganizi katika tauhid? Ni kwa sababu ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa al-alam wa khalaqana wa awjadana fi hadhihi al-ma'mura wa lam yatrukna hamala. Ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala aliumba ulimwengu, akawaumba walimwengu, akamuumba mwanadamu na kumleta katika huu ulimwengu, na akamwekea mwanadamu wazi ya kuwa ya ayuha insan, enyi mwanadamu, haujaumbwa wewe uje upoteze muda wako hapa duniani, uje ufanye unavyotaka hapa duniani, ule unayoyataka, unywe unayoyataka, uishi unavyotaka, kisha ufariki na ndio mwisho wa maisha yako. La, sivyo alivyotueleza Allah subhanahu wa ta'ala, bali Allah muumba wetu ametuwekea wazi ya kuwa tumeumbwa kwa malengo na tupo hapa ulimwenguni kwa muda mfupi mno, na tupo hapa kwa sababu ya kutekeleza mambo muhimu mno katika maisha yetu. Kisha baada ya hapo, arrujuu ila Allahi tabaraka wa taala, kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala tutarejea. Na hili ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelisisitiza sana, imma kupitia kitabu chake au sunna ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema wa ila Allahi almasir wa ila Allahi turja'u al-umur wa ilayhi almuntaha wa ilayhi an-nushur, na aya zingine nyingi chungu mzima ya kuwa Allah akituambia na kututahadharisha ya kuwa kwake yeye mtarejea, mbele yake Allah mtasimamishwa, mtaulizwa yale yote ambayo kwamba mnayafanya.
Allah ametuwekea wazi kinaga ubaga, na ni jambo ambalo kwamba twaliona kila leo linatokea, kila siku watu wanarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, makundi kwa makundi, na tunaishi zama ambazo zilitabiriwa na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kuwa takthuru mautul fajaa, vifo vya ghafla vitakithiri. Na leo Muislamu mwanadamu akiwa tu makini ataona namna ambavyo kweli mautul fajaa imekithiri. Wiki iliyopita ni visa vingapi vya matukio ya kusikitisha, matukio ya vifo vya watu kwa ujumla, vifo vya watu kwa pamoja yanatokea, sio ajali za ndege, sio ajali za barabarani, sio ajali za mameli baharini, si ajali za mafuriko ya maji na kadhalika na kadhalika. Kuna vitu vingi ambavyo kwamba vinatuonyesha kuwa wanadamu wanarudi kwa Mola wao kwa wingi mno. Bali jana tu katika nchi ya Russia tuambiwa ya kuwa ndege ya abiria ambayo ilikuwa na abiria zaidi ya 50 ilianguka, na watu hao 50 ghafla wakarudi kwa Mola wao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi hatuna shaka ya kuwa ila Allahi rujuu, kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala tutarejea. Ndio maana kila tunapopatwa na msiba wa aina yoyote tunajikumbusha jambo hilo na kusema inna lillah wa inna ilayhi raji'un, sisi twamilikiwa na Allah na kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala tutarejea. Lakini swali ni je, famadha ba'da ar-ruju', baada ya kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yapi yanayotusubiria? Yanayotusubiria ndugu zangu ni kati ya mambo mawili alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Kikundi moja miongoni mwa wanadamu itakuwa katika janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa nas'alu Allah an yaj'alana minhum, na kikundi kingine miongoni mwa wanadamu itakuwa fi sa'ir fi jahannam wal iyadhu billah. Kikundi kingine kitakuwa ni katika moto wa jahannam. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha wazi ni vipi mwanadamu katika umri mfupi aliyopewa na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweza kuiokoa nafsi yake kutokamana na jahannam na aweze kuiandaa sehemu yake katika janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hatua ya kwanza na muhimu zaidi ili kuweza kulifanikisha hilo ni Muislamu kuelewa tauhid na Muislamu kuhakikisha tauhid katika maisha yake. Hili ndilo jambo la kwanza kabisa ambalo kwamba litamwokoa mwanadamu kutokamana na moto wa jahannam. Na mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutoka Nabii Adam alayhi salam mpaka Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jambo hili la tauhid walilipatia umuhimu mkubwa na walilisisitiza kwa umma wao na wafuasi wao. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipotumilizwa na Allah, kauli yake ya kwanza ilikuwa ni qulu la ilaha illa Allah tuflihun, semeni la ilaha illa Allah mtaweza kufaulu fi dunya na hasa katika akhirah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mpaka kufariki kwake, Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwasisitizia Waislamu kuelewa tauhid na kuhakikisha tauhid na kulingania katika tauhid ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Nabii Ibrahim alayhi salam akawa ni abul anbiya, akawa ni baba ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ni umma, akawa ni a whole nation, ingawa alikuwa ni individual. Ni kwa sababu ya tauhid, kwa sababu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala anavyofaa kupokeshwa, na mpaka mwisho wa umri yake akimlilia Allah subhanahu wa ta'ala na kusema wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Huu ndio ulikuwa wasia wa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa vizazi vyao, ya kuwa Allah ametuchagulia njia, Allah ametuchagulia imani, Allah ametuchagulia tauhid.
Kwa hivyo Muislamu ajibidishe kuelewa tauhid na kudumu katika tauhid na kufa katika tauhid na kufufuliwa na pamoja na watu wa tauhid. Ndio maana moja katika dua muhimu ya mitume wa Allah ni kuwa Allahumma ahyini muslima wa amitni muslima wa alhiqni bis-salihin, tawaffani musliman wa alhiqni bis-salihin. Kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala mtu kujaliwa kuwa katika tauhid, kufa hali ya kuwa ipo katika tauhid na akawa pamoja na ahlu tauhid, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Hili ndilo lafaa kukuwa ni lengo la kila mmoja wetu katika maisha yake. Kwa hivyo ikiwa hatua ya kwanza ya mwanadamu kuweza kukubaliwa na Allah, ibada zake kukubaliwa na Allah, yeye kupata ufunguo wa janna ni tauhid na la ilaha illa Allah, ni vyema sisi mara kwa mara ikawa tunakumbushana kuhusiana na jambo hili la tauhid. Mara kwa mara Muislamu akajirudia, akajiuliza maswali: je, mimi nimeielewa tauhid? Je, mimi nahakikisha tauhid katika maisha yangu? Na tunaposema ad-da'watu ila tauhid, ulinganizi katika tauhid, ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala tumshukuru ya kuwa tayari ametutunuku neema hii ya tauhid. Tunafanya juhudi zipi ya kuweza kuwafikishia wanadamu wenzetu, majirani zetu, wenzetu kazini, huu ujumbe muhimu wa tauhid, ambapo bila tauhid hamna janna? Ni vipi tunawafikishia Waislamu wenzetu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia Uislamu, lakini bado wangali wana kasoro katika akida yao, wanafanya mambo ambayo inatia dosari katika tauhidi yao kwa njia moja au nyingine? Ni bidii zipi tunawafanyia kuweza kuwatanabahisha na kuwatahadharisha wasiwe miongoni mwa wale ambao Allah asema kuwahusu, wama yu'minu aktharuhum billah illa wahum mushrikun, ya kuwa watu wengi watamwamini Allah, wataukubali Uislamu, lakini watashindwa kuiacha shirk kikamilifu, ambalo litakuwa sababu ya wao kuangamia, waliyadhu billah. Kwa hivyo tauhid, ndugu zangu, au ad-da'watu ila tauhid ta'ni da'watu nnasi ila ifradi llahi bilibada, ni kuwaita watu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake anavyofaa kuabudiwa, wa nabdh kullu ma yu'badu min dunihi, na kuyaachilia mbali yale yote mengine ambayo yanatia dosari tauhidi ya Muislamu, ya mwanadamu. Nayo ndiyo da'watu jamii al-anbiya'i wal mursalin, na ndio ilikuwa ni da'wa, ujumbe wa mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala, alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut, hakika tuliwatuma kwa kila umma, kila generation Allah subhanahu wa ta'ala alituma mitume, na ujumbe wa kwanza ambao watu hao walifikishiwa ilikuwa ni muabuduni Allah na mjiweke mbali na mengine yote ambayo yanaabudiwa kinyume na Allah. Vivyo hivyo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam alifanya. Vivyo hivyo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwafunza masahaba wake kufanya alipomtuma Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, moja katika masahaba wake. Muadh alitumwa nchi ya Yaman kwenda kufanya da'wa, kwenda kufikisha Uislamu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, faltakun awwalu ma tad'uuhum ilayhi ibadati llahi tabaraka wa taala, jambo la kwanza ambalo wafaa kuwafunza si zaka, si swala, si saum, bali ni kumjua Allah na kuhakikisha tauhid katika maisha yao. Kwa nini tauhid iwe jambo la kwanza? Kwa sababu mtu anaweza kuwa aonekana ni mcha Mungu mno, anaswali sana usiku, anatoa sana, anaenda haji kila mwaka, lakini akiwa tu anafanya jambo kidogo la shirk, anaelekeza ibada ndogo kama vile dua kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ibada zote hizo ambazo kwamba anafanya inakuwa ni habaan manthura.
Inakuwa haina maana mbele ya Allah. Ndio maana Allah anasema waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura la in ashrakta la yahbatanna amaluk, ikiwa utamshirikisha Allah amali zako zote zitakuwa ni null and void, haitakubaliwa na Allah subhanahu. Maana shirk ni hatari zaidi kuliko kansa, kuliko ugonjwa mwingine, tatizo lingine lolote ambalo unaweza ukafikiria duniani. Ndio maana ukiambiwa jambo hili ni la shirk, basi unafaa hilo jambo ulichukulie very seriously. Ikiwa wewe waona kuwa sio la shirk, lazima ujibidishe kulitafuta, kulitazama, kuulizia, kujua kweli ni shirk, uweze kujiweka mbali nalo, au si shirk, uendelee kulifanya. Kwa hivyo ad-da'watu ila tauhid da'watun ila ibadati llahi tabaraka wa taala wahdah. Na tunasisitiza kuendelea kukumbushana tauhid, kufundishana tauhid, kwa sababu ndio miftahu saadati fi dunya wal akhirah, ndio ufunguo wa maisha mazuri, ufunguo wa happy life fi dunya wa fil akhirah. Faman haqqaqa at-tauhid fi hayatihi faqad faza biridwani llahi tabaraka wa taala. Muislamu yeyote ambaye anajibidisha kuelewa tauhid na akahakikisha tauhid, akamjua Allah, akamtegemea Allah, ukweli wa kumtegemea, akazijua sifa za Allah, akaamini qadar ya kuwa Allah amepanga kila kitu, kila kitu kinaenda kwa uwezo wake na amri yake, basi Muislamu kama huyu atakuwa yeye siku zote anamtegemea Mola wake. Siku zote inapotokea chochote anajua ni kwa amri ya Mola wake, anasema qaddara Allahu wa ma shaa faal, anasema alhamdulillah. Akikosa jambo anasema haikuwa riziki yangu, Allah atanipa lingine. Inakuwa yeye kwa sababu ya tauhid, moyo wake umefungamanishwa na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ni raha kiasi gani Muislamu kama huyu atapata, bila kuzingatia maisha yake, imma ya kitajiri au maskini au siha au gonjwa au amani au vita, katika hali yoyote ambayo atakuwa ndani, maadam anamuelewa Mola wake, anamtegemea ukweli wa kumtegemea, anaridhia mipango ya Mola wake, basi huyo atakuwa na maisha mazuri la mahala. Ndio maana Allah akasema katika Qur'an, alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun, hakika wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na hawajachanganya imani yao na shirki ya aina yoyote, basi Allah anasema zawadi atakaowapa ni lahumul amn, they will have peace of heart and mind in this dunya, wa hum muhtadun, wa hum muhtaduna fi dunya wa fil akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala atawapatia amani hapa duniani. Amani watakayopewa, watapatiwa utajiri wa moyo, watapatiwa amani ya moyo, watapatiwa utulivu wa moyo. They will be stress free regardless of the difficulties in their lives, lakini wanajua Allah yupo na yeye ni Rabbul Alamin, ndio muumba wao anayewamiliki na anayeendesha mambo yao. Unakuta mtu ana matatizo, ana dhiki, mambo ni magumu, anajibidisha kuyatatua, lakini ndani moyo ametulia, ana utulivu, ana raha, anasema alhamdulillah. Upande mwingine utaona mwingine amepewa takriban kila kitu, ana mali ya kutosha, ana watoto, ana jumba kubwa, lakini hana raha moyoni, hapati usingizi usiku isipokuwa kupitia madawa. Familia yake haina umoja, haina amani. Ni kwa nini? Ajirudie na ajitazame, labda hajahakikisha tauhidi yake, imani yake kwa Mola wake kisawasawa. Ndio maana Allah asema watu ambao wamehakikisha imani na wakajiweka mbali na shirk, Allah subhanahu wa ta'ala atawapatia amani hapa duniani, atawapatia uongofu hapa duniani, na atawapatia amani akhira, na Allah subhanahu wa ta'ala atawapatia uongofu akhira. Kwa nini tuhimizane na kukumbushana tauhid? Ni kwa sababu ndio ibada kubwa, a'dhamu ma amara Allahu bihi at-tauhid, jambo kubwa na tukufu zaidi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha ni kumjua na kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo ilikuwa jukumu la kwanza, awwalu wadhifatil anbiyai wal mursalin wa wajibun ala kulli muslimin An yad'u ila tauhidillah, na ni kwa sababu ndio amri kubwa ambayo Allah ameamrisha, ndio ilikuwa jukumu la kwanza ya mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala kulifikisha, na ndio ibada bora ambayo Muislamu anajikurubisha nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Imagine unalingania mtu mmoja, unamuita katika njia ya Allah, unamuonyesha tauhid, unamwambia Nabii Isa si Mungu wala si mwana wa Mungu, Allah ni muumba wa mbingu na ardhi, anafaa kuabudiwa hivi. Mtu kamzungumzisha akaslimu, akawa ni Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema jambo hilo moja ya mtu mmoja kuslimu kwa ajili yako ni khairun min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kwako wewe kuliko ungelipewa dunia hii na vyote vilivyomo katika dunia hii. Na si hilo tu, bali kila ibada ambayo anafanya wewe unapata the same reward. Akiswali siku hiyo mara tano, wewe onekana kwamba umeswali mara 10, zako tano zake tano. Akisema subhanallah, you get the same reward. You can imagine. Hii ndio ibada bora ambayo Allah ametuamrisha, anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Na nani mwenye maneno mazuri zaidi, ibada nzuri zaidi kuliko yule ambaye analingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala na akajitangaza akawa yuko proud ya kuwa yeye ni Muislamu na yeye anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ad-da'watu ila tauhid inakuwa ni kwa mazungumzo, kwa maneno, inakuwa ni kwa hikma, inakuwa ni kwa tabia. Ili Muislamu aweze kuvutia watu katika tauhid, ni lazima athari ya tauhid ionekane kwake katika mazungumzo yake, katika vitendo vyake, katika uaminifu wake, muamala yake na majirani zake na wenzake katika jamii. Haya ni mambo ambayo yanafaa kujidhihirisha wazi, kwa sababu mtu anapokuwa na tauhid katika moyo wake, basi anakuwa na tabia nzuri katika muamala wake. Na miongoni mwa faida za tauhid, atharu da'wati ila tauhid, ni kuwa at-tauhid tuaddi ila salahi al-fardi wal mujtama. Tauhid, watu kumjua Allah, wakawa wanamuelewa Allah, wanaelewa maamrisho ya Allah, wanajibidisha kufanya, wanaelewa makatazo ya Allah, wanajibidisha kujiweka mbali, basi inakuwa ni sababu ya mazuri kupatikana katika jamii, amani kupatikana katika jamii, uadilifu kupatikana katika jamii, na mazuri kupatikana na mabaya kuwa mbali na jamii. Jamii yoyote ambayo itamwamini Allah na ikawa iko tayari kufuata sheria ya Allah itakuwa ni kama jamii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina na katika miji ya wema waliotangulia baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tauhid ni sababu ya amani kupatikana, ni kwa sababu ya utulivu kupatikana, ni sababu ya mapenzi na umoja kuenea miongoni mwa wanadamu, na ni sababu ya nyoyo kutengenezeka, na ni sababu ya kupata ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tuna matatizo mengi katika jamii yetu, tuna matatizo mengi katika nchi zetu, kwa sababu watu wameshindwa kumwelewa Mola wao na kufuata maamrisho ya Mola wao. Leo sisi tuwalalama, tuwalia kutokamana na serikali ambayo inatuongoza leo, lakini miaka miwili tu iliyotangulia watu walikuwa wanalia na the same system, watu wakizungumzia mambo ya deep state na watu wakasema fulani tosha. Miaka miwili watu wanalia, wanasema afadhali yule, tutaka fulani, lakini hakuna siku ambayo tutapata uadilifu, tutapata equal distribution of resources, isipokuwa siku ambayo tutaongozwa na watu ambao wanamwogopa Allah, watu ambao wanajua udhalilifu wa hii dunia, watu ambao wanajua responsibility ambayo inawasubiri kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuwa kila shilingi ambayo inachukuliwa kiharamu itawasubiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu anapomwelewa Mola wake akajua hii dunia inapita upesi mno na mimi nitasimamishwa mbele ya muumba wangu, basi atakuwa na uadilifu, na hilo haliwezi patikana. Lazima walimwengu tuelewe tauhid na tuhakikishe tauhid katika maisha yetu. Muislamu anaposikia kuhusu tauhid, Lazima pia ajibidishe kusikia kinyume cha tauhid ambayo ni shirk, na hilo ndilo tutakumbushana kwa ufupi insha Allah taala katika khutba ya pili. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wakafa wa salatan wa salaman ala ibadihi alladhina istafa wa ba'd. Tunapokumbushana kuhusiana na tauhid, ndugu zangu, lazima pia tukumbushane kuhusiana na shirk. Na shirk ni kuelekeza kilichokuwa cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, sarfu al-ibadati lighairi llahi tabaraka wa ta'ala, wa huwa a'zamu adh-dhunubi 'inda Allah, na ndio dhambi kubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio jambo kubwa ambayo mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala wamekuja kupiga vita na wakawahimiza watu kujiweka mbali nalo. Na tauhid mara nyingi inajidhihirisha katika kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumwomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuomba usaidizi kutoka kwa wasiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuamini ya kuwa kuna asiyekuwa Allah ambayo ana nguvu ambazo anaendesha ulimwengu huu, au atakuwa na hukumu kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, au kumtegemea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo ambalo hawezi peana isipokuwa Allah, au kufanyia istihzai na shere dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni baadhi ya madhahir za ashirk. Na moja katika mambo ambayo ni muhimu tugusie kabla ya kumaliza ni jambo la addua, jambo la kuomba Allah subhanahu wa ta'ala au kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ulama rahimahumullahu ta'ala wanatuambia ya kuwa jambo hili la dua lagawanyika sehemu mbili. Kuna duaul mas'ala na duaul ibada. Kuna dua ya mahitajio, mtu anahitaji kitu fulani akaomba, tunasema anafanya dua. Na kuna duaul ibada, dua ambayo ni ibada. Ibada zote ambazo kwamba tunazifanya ikiwemo ibada ya swala zinaitwa kuwa ni ad-dua. Ndio maana ulama wanapodefine swala wanasema as-salatu duaun, swala ni dua, kwa sababu unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala indirectly. Mtu anapofunga ako katika dua, anapoenda haji yupo katika dua, inaitwa duaul ibada. Na aina hii ya dua kumwelekezea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni shirkul akbar. Mtu kumsujudia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumwomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumfungia asiyekuwa Allah, kumwekea nadhiri asiyekuwa Allah, kumchinjia asiyekuwa Allah, yote hii inaingia katika shirkul akbar ambayo inamtoa mtu katika Uislamu moja kwa moja. Aina ya pili ya dua ni duaul mas'ala, dua ya kuomba mtu anapokuwa na mahitaji. Na ulama wanatuambia ya kuwa katika dua hii ya mas'ala ni kama vile mtu kumwambia ya Allah, mimi ni mgonjwa niponye, ya Allah nirahisishie mambo yangu. Hii ni duaul mas'ala. Na dua hii ya mas'ala haifai kumwelekezea mwanadamu isipokuwa kwa masharti yafuatayo. Ikiwa mwanadamu ataamua kumuomba mwanadamu mwingine, ni lazima masharti yafuatayo yaweze kuzingatiwa. Sharti ya kwanza, lazima huyo mwanadamu ambaye anaombwa awe yuko hai, asiwe ni mtu ambaye tayari amefariki na kazikwa. Ikiwa Muislamu ataenda kwa kaburi la mtu yoyote yule, awe ni mtume au awe ni mtu wa kawaida, awe ni alim au awe ni jahil, ukaamini ya kuwa huyu alikuwa ni sheikh, huyu alikuwa ni walii, huyu alikuwa ni min awliya illah, ukaenda kwenye kaburi lake ukamwambia, ndugu yangu, na kuomba Unifikishie maombi yangu kwa Allah na kuomba, nimekuwa mgonjwa sana siku hizi, tangu fariki mambo yamebadilika, tafadhali tufanyie hivi na hivi na hivi. Hiyo inakuwa ni shirk, kwa sababu huyu mtu tayari amefariki. Na Allah asema in tad'uuhum la yasma'u du'aakum, mnapowaomba hawawezi kusikia au kujibu dua zenu. Kwa nini umuombe? Bali kuna baadhi ya watu huenda kwenye makaburi ya wazazi wao, akiona mambo yameanza kukua ngumu, mambo yameanza kushikana, atakimbia kwenye kaburi la mama, aseme mama, siku hizi mambo yamekuwa magumu, tafadhali hebu tufanyie mambo kule kwa Allah. Ama atasema mama, siku hizi jirani yako anatusumbua, mapepo yako yanatukujia, tunaona vitu ambavyo ni vya kutisha usingizini, tafadhali mama, tunakuomba msamaha kama tumekukosea, tunafaa kukufanyia nini? Yote hii ni shirk, kwa sababu unazungumza na mtu ambaye tayari yupo katika ardhul barzakh. Kwa hivyo ili uweze kuruhusiwa kumuomba mwanadamu ni lazima awe yuko hai. Jambo la pili, ni lazima huyu mwanadamu yuko karibu nawe, ama waweza ukamfikia, waweza ukamuona ukamzungumzisha, ama waweza ukampigia simu mkazungumza kupitia simu, au njia nyingine yoyote ya mawasiliano. Lakini ikiwa mwanadamu hayuko karibu nawe, ikawa shaitani wako anakuambia, anakusikia, anakujua, unaweza ukamtumia ujumbe, ukakaa ukaanza kuzungumza na mtu ambaye hayuko pamoja nawe wala hakusikii, ukawa unaamini ya kuwa anakusikia. Hii ni katika shirk ambayo lazima Muislamu ajiweke mbali nayo. Katika mambo ambayo mwanadamu lazima yatimie kwake, awe ako na uwezo wa kukujibu, awe ana uwezo wa able to respond unapomzungumzisha. Ikiwa mtu ni kiziwi ama hana uwezo wa kuzungumza, ama mtu ambaye yuko usingizini, basi nakuwa hakuna point ya wewe kumzungumzisha. Na sharti ya nne na muhimu, Muislamu kuamini ya kuwa huyu ni sababu tu. Nenda kwa mtu fulani, nenda kumuomba kitu fulani, yuko hai, namuona, ananisikia, anaweza nijibu, lakini najua nachoenda kumuomba anayetoa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ni sababu, inaweza kuwa ni kupitia njia yake au inaweza kuwa ni kupitia njia nyingine. Umeajiriwa kazi na bosi wako, yeye ni sababu. Riziki yako inaweza kuwa kupitia yeye au kupitia njia nyingine. Mzazi wako na anakuhudumia na kukusomesha, yeye ni sababu. Leo anaweza kuwa yuko hai, kesho anaweza kuwa asiwe. Tegemeo lako liwe ni kwa Allah. Kwa hivyo unapomwelekea mwanadamu kumuomba jambo fulani, ni kujua ya kuwa huyu mwanadamu ni sababu tu, na yeye hawezi akatanguliza au kuchelewesha jambo isipokuwa kwa amri ya Allah. Na tunapozungumzia the means, asbab, watu wanatofautiana. Kuna watu ambao wanajikita katika sababu ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha kutumia kama sababu. Kama vile mtu anakuwa ni mgonjwa, anatafuta dawa, ni sababu ya wewe kupata tiba, lakini anayeponya ni Allah. Waruhusiwa. Mtu hana kazi, hana mapato, anajibidisha kutafuta riziki ya halali, hiyo ni sababu ambayo ni ya halali, na hizi ni njia ambazo Allah amehalalisha, bali Muislamu anafaa kujituma na kujibidisha katika maisha yake. Aina ya pili ya watu ni watu ambao wanatumia vitu ambavyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajawaamrisha kuyatumia kama sababu, kama vile mtu kutumia vitu vya haramu. Kuna baadhi ya watu wanasema ukiwa na stress kiasi, piga chana veve kiasi au onja migokaa, stress yako itapotea. Ukishakuwa soba tena stress iko pale pale, haujaondoa matatizo. Kuna watu wanasema ukiwa na ulcers unaweza kunywa alcohol kidogo, unaweza kunywa pombe kidogo. La, hizi ni sababu ambazo Allah ameharamisha. Kuna baadhi ya watu wanafunga herizi katika vifua vyao au mikono yao. Utakuta kuna baadhi ya watoto wa Waislamu, mtoto amefungiwa nyuzi ima za red ama za black mkononi. Ukimuuliza huyu mtoto hii ni ya nini, anakuambia it is for protection. Who protects you? Is it Allah subhanahu wa ta'ala ama ni hii nyuzi ambayo umefungiwa kwa mkono? Hizi ni katika sababu za hifadhi ambazo Allah hajatuhalalishia, bali Muislamu anafaa kufundisha watoto wake adhkar, adhkaru sabahi wal masaa, adhkar za kuingia na kutoka, ya kuwa Allah ndio mlinzi peke yake.
Hizi ni sababu ambazo Allah amehalalisha, ameharamisha. Au mtu kuenda kutafuta tiba kwenye kaburi la mtu mwema, mtu ambaye alikuwa ni salih, mtu ambaye alikuwa dua yake inajibiwa akiwa hai. Huyu Muislamu akisema wacha niende kwenye kaburi la Sheikh fulani, kaburi la alim fulani, labda nikifanya dua pale dua yangu itajibiwa kwa haraka zaidi. Hii ni means, ni sababu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam wala sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala haikutuwekea. Na aina ya watu wengine ni watu ambao kwamba wanatumia njia za haramu, njia za shirk, kama vile uchawi, kama vile kutumia majini kuweza kufanikisha mambo yao maishani. Na hizi ni njia na means ambazo kwamba ni haramu, ni za shirk ambazo Muislamu lazima ajiweke mbali nayo. Kwa hivyo ndugu zangu, kumbusho letu la leo ilikuwa ni umuhimu wa ulinganizi katika at-tauhid, njia ya Allah, na ndio njia ya pekee ambayo itamfanya mwanadamu awe ni min ahli aljanna na awekwe mbali na moto wa jahannam. Tukimalizia, kama tunavyojua kuna mengi ambayo yanajiri ulimwenguni, kuna wengi ndugu zetu ambao wanapitia matatizo mengi, tusikose kuwakumbuka katika dua zetu. Ndugu zetu Palestine, vita, njaa, dhilla, matatizo wanaoyapitia, lakini baadhi yao kama tunavyoona kwenye mitandao ya kijamii, imani yao inawafanya wao wawe wakakamavu. Unakuta mama amebomolewa nyumba, ameuliwa watoto, lakini anasema alhamdulillah. Nini kinachomfanya yeye kusema alhamdulillah? Ni at-tauhid na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, na kujua kuwa duniani mitihani, kila mmoja anapita. Uwe tajiri, uwe maskini, uwe famous, uwe vipi, utapita. Kwa wale ambao mid 90s tukitazama wrestling, kuna jamaa alikuwa akikasirika anapasua t-shirt. He is no more, ameenda, ako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yote hayo leo, ile starehe yote na fame yote ambayo alikuwa nayo, leo akiambiwa ushapata starehe duniani, ikiwa amekufa hali ya kuwa si Muislamu, atasema mimi sijawahi ona starehe duniani. Lakini Muislamu ambaye amepitia anayopitia ndugu zetu wa Palestine, amepitia vita tangu mdogo, njaa, dhiki, shida, matatizo, the moment anafariki, hapo ndipo maisha inaanza, na anaambiwa wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun. Kwa hivyo tuwakumbuke katika dua zetu. Kuna ndugu zetu ambao ni wagonjwa, akiwemo imamu wetu naambiwa hasikii vizuri, tuwakumbuke katika dua. Allah subhanahu wa ta'ala wapatie shifa ya haraka biidhnillahi ta'ala. Ala sallu wa sallimu ala al-bashir an-nadhir faqad amarakum Allah bidhalika fi kitabihi haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa an'im wa zid wa barik ala abdika wa nabiyyika wa habibika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. وارض اللهم على الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى سائر الصحابة أجمعين، وعنا منا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم فرج عنا وعن جميع المسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.